Serious leo na furaha sana sana, yani ni moja kati ya siku ambazo nilikuwa na furaha sana. Na ndio maana nimependa sana wimbo wa kijana, kwa sababu Mungu anaweza akafanya katika muda usiodhani au muda usiojiandaa. Mimi miaka yote ambayo nilikuwa tunajiandaa, mwanzo wa mwaka ukianza kusema bwana huu ni mwaka wangu, ndio mwaka unajikuta mpaka unaisha, kumbe sio mwaka wako, ni mwaka kwenye kalenda. Lakini mwaka huu Bwana yeye mwenyewe ameamua. Haleluya. Basi nafikiri kwa haraka haraka nianze kuwatambulisha moja kati ya watu wangu wa amini, nianza na familia kwanza ambao wamekuwa karibu sana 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 na mimi. Kwanza niombe tusimame dakika moja kwa ajili ya marehemu mzee wangu, mzee wetu Mathias Matebe ambaye ameshaenda mbele za haki. Naomba tusimame dakika moja angalau. Unajua ange amen. Asante sana. Wa pili ambaye of course mimi mapenzi yangu kwake kwa mama yangu kumpenda yako wazi kwenye mitandao, kwenye wapi, kwenye nini, na unaweza ukafikiri kwenye mitandao, lakini mimi in real mama yangu nampenda sana na yeye anajua, na ndio maana most of the time nikiongea naye hata kwenye simu nikimaliza huwa lazima nimwambie mama nakupenda sana. Na tofauti na zamani ambapo alikuwa anasema nakupenda pia, nikamwambia nakupenda sana, anasema kweli mwanangu. Najua. Na mimi nimefurahi hicho cha kwanza kwamba anajua kwamba mimi nampenda sana mama yangu Mariam Matebe. Naomba tumpige makofi mama yangu. Sababu mama aliona akiweza asipotokea huko anaweza asitokee kwenye video. Alafu na nguo yake hiyo amenunua Salome Collection. Hiyo nguo aliyovaa hapo ni 500,000. Na hicho kikofia alichokivaa hapo, yani vilibaki viwili, kimoja kachukua yeye, kimoja kachukua mchungaji Mwakasege. Asante sana, asante sana, asante sana mama. Lakini pia na mama zangu wadogo, mama yangu mdogo Paulina uli hai, na mama mdogo Julia. Yeah. Makofi jamani. Rafiki, asante sana. Asante. Jamani, unaona? Yaani hawa ni ndugu zangu wagogo, hawakujua wangekuja da, hawakujua wataonekana kwenye video. Kwa hiyo tuwachukulie kwa hali yao. Ni wagogo, yani wagogo vizuri. Abao. Magu nyenye tahera. Mara vita. Asante. Ndio wamefurahi hawa. Wanaweza wasile leo na wakawa wameshiba tu. Maana wanaonekana kwa Tanzania nzima. Yaani haya mkijera videwa. Wa Clouds, wa Chichi, wa Wangasa TV, wa Tuti. Mkijera ya Mungu yani. Hapo anaenda kuhadithia hapo. Umeona bado anaendelea. Yaani ameelewa ile hali. Ni ugogo huo sasa. Hapo bado sijamwita Mheshimiwa Mavunde. Na unaelewa, unajua mimi na Mheshimiwa Mavunde ndo wagogo wenye wake wazuri Tanzania nafikiri. Na wanajua, na ndio maana mimi hata nilipompenda Kipmena, wala sikujali atakuwa mrefu wala mfupi, kwa sababu mtoto ni very cute. Oh my gosh. Unajua, hapo mimi nilipomwona mtoto nikamwelewa, niliporudi tu nikamhadithia mama. Mama, unakumbuka ile siku ile tumekaa kwenye kochi hadi nikampigia Kitmena. Sasa mama anajua. Mimi nikifall in love mama yangu ndio mshikaji wangu. Mama bwana, hali yangu hapo unaponiona inayumba kidogo. Asante sana. Ingine pia sababu haya. Na mdogo wangu huyu hapa, nielezee kuhusu yule boyfriend wako Mwaya, nielezee au niache? Basi tutaenda Bukoba ndio hamna namna. Bukoba wote wamechukuliwa na Selele, hamna. Wahaya wewe. Kabisa, yeah. Unajua unaolewa na watu ambao hata wakiwa maskini unakuta na iPhone. Hata wakiwa maskini yuko na masters. Asante sana. Lakini pia kuna mdogo wangu Thomas ambaye ni mdogo wangu, lakini pia amekuwa rafiki yangu for a very long time.
My best friend ambaye yani huyu bwana ni mshikaji wangu sana sana sana. Apenda kuonekana kwenye video, unachukuliwa kwenye video, unaomba usmile na nini. Unaonekana kwenye taarifa za habari, kwenye sebule za watu. Asante sana. Nashukuru sana Bwana Tomasi. Ameshaamua sasa aweze kuanza maisha yake sasa. Maana mimi mama sasa ndio anakuja nyumbani sasa. Jamani. Kia Mungu. Asante sana. Lakini pia kuna mdogo wangu wa kike Roda. Roda njoo. Sababu nyie tumeishi wote, mimi nimekuwa naonekana kwenye video muda mwingi. Na nyie wote karibu pamoja, njoo mbele pia. Huyu anaitwa Roda. Yule nani shemeji yuko wapi? Ametoa kidogo, sawa, sawa. Huyu dada yangu anaitwa Dada Roda. Naomba tumpige makofi na yeye. Ya, ndo dada yetu mkubwa ambaye alipozaliwa yeye alifunika majina yetu yote. Mama yetu akawa anaitwa Mama Roda. That's very nice. Nashukuru sana. Asante sana. Thank you. Alafu ya Juliana sasa. Juliana my friend. Ya. Safi sana. Naomba tumpige makofi. Julie njoo. Ya. Sawa sana. Julie nimeanza naye kutokea naye kwenye kuimba, akicheza show. Alianza kucheza show nyimbo za Raisi. Nikamwambia cheza sisi tumeokoka usicheze za Raisi, akaanza kucheza za Rose Muhando. Baadaye akawa mwimbaji wa Rose Muhando. Ametembeza katika albamu zake karibu 4. Amekuwa na Rose Muhando, lakini kwa sasa ni mwimbaji naye wa nyimbo za Injili. Nimefurahi sana Juliana.
Wewe Bwana ni nguzo yangu,